Hey guys, thank you so much for clicking into this video. Thank you for the love, thank you for the support, guys. I appreciate all of you. My returning subscribers, I salute you. Salute you guys. My new subscribers, feel free, feel appreciated. Okay? So guys, mumeona kati ya vita, mumeona penye nani amesema, Andrew Kibe amesema kuhusu OBINNA. Si mumeona? Some of you I think mumeona. Kama mjaona, nataka niwapeleke pole pole hadi muelewe ni kwa nini Andrew Kibe amesema hivyo. Nataka niwapeleke pole moja baada ya mwingine, aste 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 mpaka muelewe. So you guys, mnakumbuka kuna wakati Andrew Kibe nini zake na channel yake itolewanga, channel yake ya kwanza ilitolewanga. Channel zake kuna wakati channel zake zilikuwa zinatolewa, afu mnajua venye alikuwa anaongeleanga watu, atusi ma celebrities, yana wafanya sijui nini. Si mnakumbuka guys mambo zake? So kwenye channel yake ilitolewanga, so many people waliongea mambo mingi sana. Watu waliongea, wengine walifurahia kwa alikuwa anatusingi sana watu, by the way. Alikuwa anaongeleanga watu vibaya, alikuwa sana anatukana wengine. I think sijui, yani sikuwa naelewa shida yake ni nini, but acha niwekee reason yenye imefanya Andrew Kibe akasema OBINNA ako na roho mbaya. Acha niwekee msikie.
Is that Kibe's YouTube page, the second one, has been shut down. I'm on a live show now, so I'm a little bit collected, but inside me, this is the video depicting how I'm feeling kwa undani.
Dame tu cosita, ay, dame tu cosita, dame tu cosita, ay, dame tu cosita, dame tu cosita.
Hey, amatukatita, ay, amatukatita, ay. Yeah, finally, it was about time somebody did something. And actually, I have a picture.
Haya, you guys, sasa mmesikia venye OBINNA amesema. Mmesikia, umeona wenye amefurahi kwa hiyo nini? Kwa hiyo part. Mpaka yani venye umeona penye mpaka ana express mpaka venye ana feel. Eh? Ehe. Sasa hii ndio reason yenye imefanya channel yenye imefanya nani alikuwa akiulizwa maswali huko hivyo na kwa hiyo place alikuwa. Sasa kusema, sasa ku mention nini hapa. Alafu akiwa akiulizwa tu maswali katika pilika za maswali, akaulizwa maswali kadhaa akajibu, wakafika kumuuliza na OBINNA akasema ati OBINNA has a dark. Mwenye hajasikia hiyo interview, nataka niwaekee hiyo interview hapa hivi pia msikie, alafu sasa tuende sasa kwa maoni ya watu, alafu tusikie wenye watu wameongea sasa kuhusu tena kuhusu OBINNA na kuhusu Andrew Kibe. Okay guys, yeah, stick around. If you haven't subscribed to the channel, kindly subscribe to the channel, like, give this video a like, you can share me out, share this video out guys if you can, and let's go, let's went on. Acha tuende direct kwa hiyo ka video muone venye Andrew Kibe ameulizwa akajibu, alafu sasa tusikie maoni ya watu tena.
OBINNA is a very evil fellow. He has a bad heart.
Really?
Yeah.
Really?
I don't know much about him.
OBINNA has a very, very dark heart.
Through personal experience, I'm assuming.
Yeah, he's a dark guy, and I don't like him. Yeah.
Blocker kind of dark?
Everybody else I've made fun of, I mean, I'm okay. I have no problem with them. But OBINNA has a dark heart. OBINNA is a guy who can organize thugs for you.
Oh, you're not serious.
OBINNA is that guy. He's that ruffian, that evil fucker.
So would you rather have him on your side?
No, no, I would never have him on my side because he's not trustworthy. He's a snake. This guy's going to try and fuck your bitch. He's a snake. I can't deal with him. I want to say I hate him, but I don't have time to hate him.
Haya guys, umesikia venye Andrew Kibe amesema OBINNA has a dark heart. OBINNA, yani guys mmesikia ati OBINNA anaweza pangia mtu watu wamfanyie kitu mbaya, which I don't see if it's true. Sioni kama OBINNA anaweza fanya kitu kama hiyo kulingana venye namuonanga mimi OBINNA, kulingana vitu namuonanga kuna utu. Unajua once mtu ako na nini, mtu ako na nasema nini, mtu ako na ile roho ya kupenda watoto, huwezi fanyia mtu kitu mbaya. Hata kama alifurahia hapa hivi when channel yake ilitolewa the other time, because that was the Andrew Kibe's second channel. First one ilikuwa ishatolewa, ilikuwa almost kufika 1 million. Sasa second one tena akafungua tena ikachapwa chini. Tena akafungua third one tena ikachapwa chini. So sasa sijui kama anakuwa na channel ama ananga, sijajua, but mimi according to the way naona hizi maneno, sidhani kama OBINNA anafanya kitu kama hii, I don't think. Alafu some people pia wanaenda pale hivyo wana support sana kitu Andrew Kibe anasema. Nimeona hapo 90% ama 95%, 5% wanasema OBINNA ni mzuri, but 95% kwa hiyo nini wanasema Obinna ni mbaya sana, Obinna kuna roho mbaya. So I'm like, kwani Obinna amefanyia nini? Obinna kwani ameikosea nani? Because mimi sijaona Obinna akikosea anyone kwa hii industry. Sijaiona, by the way mimi sijaiona, ama kama anakosana chini ya maji, I don't know. Mimi najua tu ule mtu anakosana na Obinna ni Mulamwah, na walikosana tu juu ya ile story yenye Obinna na demu wa Facebook walikuwa kichangia venye watu walisema mtoto wake anafanana Papa Shirandula. That is, but hizo zingine I don't know, but I don't know why people wana nini, wana collide na nani, wana gang up na nani, na huyu nani, huyu Andrew Kibe kuchafua Obinna. I don't know. Sijui kwa nini. Nakwambia kitu watu wanafurahi. Hey, watu wanafurahi sana. Sijui kwa nini watu wanafurahia, watu wanafurahianga mtu mwingine akichafua mwingine, but for me I understand. Unajua Obinna saizi ako nini, ako nitasema aje? Obinna saizi ako top, na once uko top lazima utapigwa pigwa mawe na wenye uko chini yako. And it's like sasa hizi sema Obinna ni kama miti, si ndio? Miti yenye uko na maembe huko juu yenye na maembe zimeiva sasa watu wanataka kushua, wanataka wakule hizo maembe. Sasa lazima mtu apige maembe ziko huko juu zina mawe, ziteremke azikule. Unaelewa? So Obinna unajua through watu kumuongelea, pia huyo mtu mwenye anamuongelea pia lazima kuna kitu anatafuta. Anatafuta either mwenyewe kujigrow, kujigrow, kujibrand, a grow brand yake, maybe nini yake imelala, anaamsha na jina Obinna, because mtu akiona umeandika Obinna lazima atakuja tu kuangalia. Mimi ndio maoni yangu, sijui, but hiyo maneno ati watu kugang up side moja, nenda side moja hivi na wanaenda side moja, ati sasa ndio simsikia sasa Andrew Kibe ameongea hivi, waenda huko sasa wanajisanya hivi wote huko sasa wanaanza sasa kuongelea Obinna, wanaanza sasa kusema venye Obinna ni mbaya, mwingine hapo sijui ati anakaanga tu mbaya, hata venye anaongeanga ukimwangalia sijui ati ananga ati huko behind the scene anatesanga wafanyakazi wake. Wow, how sure you anatesanga wafanyakazi wake? How sure anatesanga wafanyakazi wake? Unaenda nini kuongea mambo ya huko hauko sure nayo. So hiyo ndio reason ye guys, umeona hiyo ndio reason ilifanya Andrew Kibe na Oga Obinna, hiyo ndio ilifanya Andrew Kibe akasema Obinna ako na dark heart. Hiyo ni clip nimewekea hapo mbele, mmeona hiyo clip nimewekea hapo mbele ya venye Obinna alifurahia biashara yake itolewa. So Andrew Kibe hajai muongeleanga. Andrew Kibe alikuwa ameweka tu kitu kwa roho yake. Imekuwa tu kwa roho yake tu, yani imekuwa tu kwa, yani all along imekuwa tu kwa roho yake, si ni kitambo. Hiyo kitu imekuwa tu kwa roho yake, iko roho yake, iko roho, yani imekuwa tu kimuumanga. Though kuna siku ameiongelea but hajaiongelea kama venye leo ameongelea. Hiyo siku kuna siku alifanywa interview akaulizwa, lakini hakuongea venye ameongea leo. So kuongea venye ameongea hivi leo inamaanisha kitu bado inamuumanga venye Obinna alisema, na mpaka akacheka. Wewe unaona venye Obinna amecheka. Obinna by the way unajua is a comedian. Mimi naambia watu Obinna is a comedian and anything yenye anafanya I don't think kama anaifanyanga ati ile nini ikuwe kama kitu ya kunini mtu ya kufanya mtu akasirike. Unaona? See that I don't think. Sasa some people wanaichukulia hivyo. Ati Obinna venye alicheka, venye alifanya hiyo ni kiasi ni kama ni nini, hapana. Hata mimi sikuona venye, si mimi si pia sikupenda venye amecheka. Hapo kwa kucheka na angecheka angefurahia. Huwezi furahia mwingine akianguka. Hiyo ni vibaya sana. So hakufanya vizuri venye alicheka. Hapo pa kucheka akisema anafurahia venye roho yake sasa iko venye Andrew Kibe channel yake imetolewa, channel zake zimetolewa. That was very wrong. Angefanya hivyo. Hiyo ni mbaya. Yeah, ufai kufurahia mwenzako akianguka chini. Sijui Andrew sasa tunaona alikuwa anaanguka, alikuwa ameanguka, channel yake imetolewa sana kama tena anaanza zero. Ufai kufurahia mwenzako akianguka. That's very bad. But instead of mtie tu moyo pia wewe kama inawezekana, msupport venye unaweza, at least pia ainuke. Usimcheke. So Obinna kwa kufanya vizuri, but watu wache kucollide na Andrew Kibe sasa kuchafua Obinna ati sasa ati Obinna ni mbaya sana. Ulikuwa wapi kusema hiyo majiza siku zote kabla Andrew Kibe akuja anze kusema venye Obinna ni mbaya? Ulikuwa wapi? Where were you? Eh? Where were you? Ungekuja kitambo tuambie tungekuelewa, lakini saa hizi kupitia hii story usituambie. So ndivyo guys, ni hivyo guys. If you are new here, kindly subscribe to the channel, like the video, share me out so that at least to grow, tufike hata katika 10K pia sisi tufurahie, si ndio guys? A blessings to you all. Love and appreciate your support.